Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio moja la mauaji lililotokea tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 3 za usiku huko katika kijiji cha Itobo, kata Itobo, tarafa ya Mwakalundi, wilaya ya Nzega na mkoa wa Tabora, ambapo watoto wawili waliotambulika kwa majina ya Dickson Zakaria mwenye umri wa miaka 5 pamoja na Goodluck Zakaria mwenye umri wa miaka 4 waliuawa kwa kunyweshwa sumu aina ya Superfeed NPK, na sumu hii ilichanganywa na sumu nyingine aina ya Beans Attack 344 SE ambazo ni dawa za kulia wadudu kwenye mazao. Baada ya baba wa watoto wao na mke wake ambaye ni mama wa kambo wa watoto wao walikuwa na mgogoro ambao mgogoro huu ulisababishwa na baba kutokutoa huduma kwa familia yake. Mzozo huu ulipozidi, baba ambaye ametambulika kwa majina ya Zakaria Doto aliamua kuondoka, na mtuhumiwa huyo ambaye ni mama wa kambo aliamua kuwakorogea sumu watoto na kuwanywesha. Kisha na yeye mwenyewe alikunywa sumu hiyo. Na baada ya baba wa watoto hao kurudi, alimkuta mke wake huyo ambaye ni mtuhumiwa akiwa kwenye hali ambayo sio nzuri, akitapika, na watoto wao walikuwa tayari wameshalala. Ndipo mwanaume huyo alimchukua mke wake na kumpeleka hospitali bila kujua ni kitu gani kilitokea kwa watoto wake. Na mume wake aliporudi nyumbani kuangalia hali ya watoto, aligundua watoto wao walishafariki, na alirudi kwa mke wake na kumuuliza watoto wake wa hali imekuwaje, akamjibu kwamba aliwanywesha hii sumu. Mtuhumiwa amekamatwa na alipata matibabu kwa kuwa na yeye alikunywa sumu ambapo haikumletea madhara makubwa, na hali yake inaendelea vizuri kwa sasa. Anashikiliwa katika kituo cha polisi cha wilaya ya Nzega na taratibu za kiupelelezi zinaendelea. Zitakapokamilika, mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, hususan kwa wanandoa, kuto kujichukulia sheria mkononi pale wanapokuwa kwenye migogoro aina mbalimbali, isipokuwa ni vyema ikaenda kutatuliwa kwenye mamlaka husika zikiwemo viongozi wa dini ama viongozi wetu wa serikali.